Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Ino TV. Ni ibada ambayo ilihitimishwa siku ya jana huko katika kanisa la FPCT Mbaseni Kati, ikiwa leo tupo katika studio zetu za Ino TV zilizoko Majatai Arusha. Unaweza ukafuatilia matangazo yetu kupitia YouTube channel yetu na kwenda kwa jina la Ino TV. Ukiingia pale YouTube andika Ino TV, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, pia usisahau kuacha comment yako pale. Ya ibada jana ilikuwa nzuri sana na ilikuwa ibada ya baraka sana, ambayo ilikuwa ni ibada ya uzinduzi wa television ya Ino TV. Na unaweza ukafuatilia matukio kupitia YouTube channel yetu hapa kama tunavyokuletea moja kwa moja hapo. Tazama ilivyokuwa mpenzi mtazamaji.
Si sawa jamani? Lazima tuenende kwa majira na kwa nyakati. Si sawa? Bwana wetu asifiwe sana. Unaona hata vijana wamekaa hapa. Hebu wewe sio umeshika kafimbo hapo, hebu simama. Hebu njoo hapa, usiogope. Tunaona hata mvao wake jamani. Na wengine na wengine na wengine. Ukiwaambia wavae nani kama hizi. Askofu wa jimbo alikuwa anahubiri mahali juzi juzi, akasema haya masuruali yetu wanayaita mbuyu. Kwa hiyo ndio kizazi tulicho nacho. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tuko katika kizazi kipya, maana si bado tuko duniani jamani. Majira, nyakati zinabadilika, lakini tunaye Yesu asiyebadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata lini jamani. Bwana wetu asifiwe. Basi kwa wakati wa sasa tunakwenda kuomba au kuweka wakfu hii TV yake. Amesema ya kwamba ameianzisha, sio jamani? Ametoa maelezo hapa, na katika kutoa maelezo hapa tunatumaini kwamba tumemuelewa na tumesikia. Tuko pamoja hivi. Naomba mashemasi, hebu tuje hapa. Hebu kaeni hapa, kaeni upande huu. Na picha zinachukuliwa hivi. Naomba nyosha mkono wako kwa kuelekea hiki chombo. Chombo chenyewe kiko kwenye hii mic. Si mnaona jamani? Kwa hiyo tunaomba kama jinsi jana alivyoomba, tutakiweka wakfu, na wakati tutakapoweka wakfu, kanisa naomba tusimame, alafu katika kusudi au la maono ya kijana huyu Bwana atazidi kuyaendeleza, na kama ni chombo kinachofanya kazi, kitafanya kazi katika utumishi wa Bwana. Bila kupoteza muda, basi naomba kanisa nyosha mikono huko mbele, na mashemasi walioko mbele nyoshea hiki chombo mkono, alafu tutakwenda kukiweka wakfu. Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, Bwana wangu Yesu Kristo, naliitia jina lako, naipasa sauti yangu kwako, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mtakatifu. Bwana, umetulinda mpaka tumeiona tena siku ya leo ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu Innocent ambao Bwana umempa maono haya hata kukianzisha chombo hiki ambacho cha kukusifu, cha kukuabudu, cha kukutumikia, cha kukutangaza kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu, ongeza maono haya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na ndivyo Baba, tunapofika mahali hapa, tunaomba tukiipasa sauti yetu kwako, tukiomba Mungu uliye juu mbinguni, Mungu, chombo hiki kikafanye kazi ya utumishi.
Wa kukutumikia. Kila atakayekisikia akakutana na uwepo wako, akakutana na nguvu itokao kwako, akakutana na uwepo na nguvu na baraka na amani na uponyaji na ushindi utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu na Mungu mtakatifu, kwa maombi haya ninakiweka chombo hiki wakfu mbele zako Yesu Kristo, kwa kazi ile uliyokusudia. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpe Bwana makofi.
Ndugu mtazamaji, na hiyo ndio ibada ambayo imekwisha kufanyika ya uzinduzi wa television yetu sasa ya InnoTV. Na InnoTV kuanzia sasa ipo wakfu kurusha matukio mbalimbali. Unaweza ukatufuatilia kurusha matukio na kufuatilia taarifa mbalimbali zinazoendelea katika ulimwengu huu wa sasa. Pia unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Pia usisahau kushare link hii kwa ndugu zako, rafiki, majamaa zako, na Mungu atakubariki sana. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia nambari za simu 06 56 65 40 86. Nambari ni 06 56 65 40 86. Pia namba hizo unaweza ukatumia kwa WhatsApp. Unaweza ukaungwa kwenye grupu la InnoTV, utatuma message WhatsApp kwamba niunge kwenye grupu na utaungwa moja kwa moja kuwa mwanafamilia wa InnoTV. Langu jina ni Innocent Yayo, aliye nyuma ya kamera ni Emmanuel Muhammad.